Yes, namna hiyo bana, popote pale ulipo ukiwa unazidi kuenjoy ushindi mkubwa wa Simba bana, kamata tano zako za nguvu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuibonyeza ile alama ya kengele. Bana, hii ni kamati ya maadili. Mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, mwasilishaji ni mimi mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Ninayo furaha kubwa sana kukuona unazidi kutupa nafasi kubwa kwenye maisha yako. Bana, leo hii mwenyekiti baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha hakuna jambo na wahubiri ama watumishi ambao wanamtumikia Mungu katika sekta ya kumhubiria Mungu. Bana, kuna baadhi ya watumishi ambao wanapenda ufahari, wanapenda maisha fulani vya luxury ya juu ya kujiona wao ndo wao na vitu vingine kaa hizo bana. Sasa mwenyekiti kwenye hili yeye hajakaa kimya na ameona asilifumbie macho kabisa hadharani, akiwa pale ngome ya Yesu, madhabahu ya Yesu, akalisema hili kwa umma wa Tanzania wakapata kulisikia. Karibu na waweze kulisikia kwa mara nyingine tena.
Kubwa sana mimi kununua helikopta nikawa napita kwenye anga la Tanzania wakati kuna walemavu hawana, napita huko juu na raha gani napeperuka na ndege ya kwangu au helikopta huko angani, na wakati kuna watu wako barabarani na vibakuli wanaomba hata chakula hawana.
Amen. Amen.
Huo utajiri, hiyo helikopta inanipa umaarufu gani?
Yes.
Napita nateketeza mafuta, naenda Mwanza, naenda wapi?
Amen.
Ndege yangu binafsi, na kati nina watu kanisani hata nauli ya kurudi nyumbani yenyewe hana.
Amen. Amen.
Mimi nataka kusema wahubiri tujirekebishe.
Yes.
Mungu anapotuinua tutengeneze njia ya kuwainua wanyonge, hasa wale tulionao ndani ya kanisa.
Amen.
Mimi siwezi kutembea na helikopta na nunua helikopta eti kutoka hapa na inizungushe hapa Tanzania. Kwenye ukoo wangu kuna maskini, ndani ya kanisa langu kuna umaskini.
Yes. Amen.
Ni raha gani hiyo nilionayo? Hata kama helikopta imeandikwa Kuhani Musa au baba lao, mimi napita hapa, kuna mtu anafia njaa hapo njiani hapo, alafu mimi napita hapo kwenye anga hapo.
Yes. Yes. Amen.
Haiwezekani.
Amina.
Tuache ufahari wa kijinga, tuguse maisha ya watu wanyonge.
Amen. Amina.
Mungu ana kanuni ya baraka.
Amen.
Mungu anateremsha kwa mtu mmoja ndiye awafikie watu wengine, awagawie watu wengine.
Amina. Amen.
Mungu akikupa, tengeneza njia ya kuwasaidia maskini.
Yes. Amen.
Na ndicho ambacho Yesu alikuwa anataka. Sio kwamba alitaka kumfilisi kijana huyu au kwamba ukiokoka unapaswa kuwa maskini.
Amina. Amen.
Hapana, matajiri wa kwanza ni watu waliookoka, kwa sababu wametajirika na vipawa vya rohoni na vya mwilini pia wanavyo.
Amen. Amina.